Haramna, kwa sababu hiyo, kwa ile dhulma walioifanya, haramna alaihim, tuliwaharimishia wao. Mafahamu yulao, haramna alaihim, tuliwaharimishia wao. Zipi? Tayibatin, vitu vizuri vizuri tuliwaharimishia, mafahamu wasiweze kuzitumia, ambao kama vitu kama vile asili zilikuwa ni uhillat lahum, zilikuwa ni halali, mfano kwao wao. Tukafanya hivyo wabisaddihim, mafahamu, na kwa kule kukingiza wao, kukingiza wao aye, na kule kukingiza wao, mafahamu, kukingiza manake ni kule kuweka kitu kati kama hajis, mafahamu. Lakini hapa tunaweza kufasiri wabisaddihim wa man'ihim, mafahamu wazi, na kuziwia kwao, wabisaddihim wa, na kwa kuziwia kwao, kuziwia katika nini? An sabilillah, kuziwia na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kathiran, hii ni nati ya masdari, mafahamu. Wabisaddihim an sabilillah saddan kathira, mafahamu. Tayeb, tumefahamiana. Wabisaddihim, na kwa kule kuziwia wao, an sabilillah, kuiziwia na nini? Njia ya Mwenyezi Mungu, saddan kathira, mafahamu, kuziwia kwa wingi sana. Wazi. Hudhifa alman'ut wa baqiyanna, ndio wa baqiyanna atu hudhifa alman'ut. Samahani shekhe, kuna wengine mafahamu, tuingie kwenye zile grama kidogo, mafahamu kidogo kidogo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwa ile dhulma walifanya. Dhulma ni ipi? Ni yale mambo ya nyuma yaliyotokea, tukieleza mafahamu, wale kuvunja ahadi, mafahamu, wa bima naqdhihim mithaqihim, wale kuvunja ahadi yao walipoambiwa khudhu ma atinakum biquwa, ishukueni hii ni Taurati kwa njia ya nguvu mtendee, waka hawawezi, hawataki, mpaka Mwenyezi Mungu warafana fawqakum tura, mpaka Mwenyezi Mungu akainulia turi. Wakati mwingine wakaambia tena udkhulul baba sujada, wakaingia kwa vitako, mafahamu, baada ya kuingia kwa tawadhu wakakaa chini hasa. Basi hizi zote mafahamu wadhihin, na kule kwa kumzulia mwana Maryam buhtanan adhiman, mafahamu wadhani mazushi yaliyo makubwa, na kwa kule kudai kwao kwamba wao wamemuua Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, na ilhali kwamba hawakumua, hakika ni uongo kabisa. Basi kwa ile dhulma zao, mafahamu, fa bidhulmin wa bidhulmin, kwa zile dhulma zao, min alladhina, kutokana wale ambao kwamba hadu, wale kwa Mayahudi, haramna alaihim, tuliharimisha wao tayibatin, vitu vizuri vizuri, kwa sababu ya dhulma wao. Na hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokiwafanyia Banu Israila. Wakanu Banu Israila idha irtakabu dhanban adhiman au isyanan, wakipanda madhambi makubwa au isyana ilo kubwa sana, harrama Allahu alaihim tayyibat. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu huwaharimishia zile zizuri zizuri, wasabba alaihim, na pengine wateremshia na adhabu. Fahamu? Kama kullu ta'amin kana hilla li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazala at-Taurat. Kwa mfano ni zile ziko katika nini, katika suratul An'am zile, mafahamu, tulizuilia wale, mafahamu, kullu dhi thufurin min al-baqari wal ghanami haramna alaihim shuhumahuma ila ma, mpaka mwisho zile, kina ngamia, kina ng'ombe, mafahamu, kina mbuzi, kina mafahamu, wote tuliharamishia wao kwa sababu ya ile dhulma yao walioifanya, mafahamu. Na hawaitosheki pia basi dhulma kama hiyo kwa wao tunakawa, mafahamu, wadhihin, na kudhulumu watu wengine, mafahamu, kama tutakavyo kuzungumza hapa, mafahamu. Na dhulma ni aina mbili, ndio dhulma ni aina mbili. Kuna mtu kujidhulumu mwenyewe, kuna na dhulma mtu kumdhulumu mwenzake, mafahamu. Na dhulma kubwa ni ile dhulma ya kutofuata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mashik nini amesema katika Qur'ani, dhulmun kabir, Inna shirka la dhulmun adhim, mafahamu? Kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulmun adhim, kule kumkanisha Mwenyezi Mungu ni dhulmun adhim, dhulma kubwa sana. Kule kutofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma pia, mafahamu? Na hutosheki wewe ukana wewe nao wataka kuingiza na wengine nao wadhulumu, waende katika mwendo wako. Hutosheki wewe kwa umedhulumu, bali wataka na watu nao pia wadhulumu, mafahamu? Waende njia ile ambayo kwamba asotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni njia moja. Na dhulma nyingine ni kuwadhulumu mtu katika haki zao, pia ni dhulma hiyo, kama tutakuja kuzungumza mbeleni insha Allah Ta'ala. Mafumu hawa likiasi, mafahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakimwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwaharamisha mambo mazuri, mambo mazuri mazuri, mafahamu. Na sisi ndio vile vile ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila tukienda tukiasi, tukitoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, kama ulimwengu wa sasa utizame namna ulivyo, umekwenda mbali na mataka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, msizungumzi Tanzania wala sizungumzi Kenya, nazungumza ulimwengu wa Kiislamu. Mafahamu, alamil Islam, ulimwengu wa Kiislamu. Mafahamu, leo sisi adhabu tupataje ngapi? Kwanza adhabu tupatayo, Mwenyezi Mungu ametuondoshia raha katika maisha. Kitu cha kwanza ni raha, hamtuna raha katika maisha yetu sisi. Kuna starehe na kuna na raha, mafahamu? Kuna starehe, kuna na raha. Watu wa zamani wako walikuwa na starehe, lakini walikuwa hawana raha. Walikuwa na raha, hawakuwa na starehe, astaghfirullah. Wa zamani walikuwa na raha, lakini walikuwa hawana starehe. Sisi tuna starehe, lakini hatuna raha nazo hizo starehe. Mafahamu eh? Starehe ni hii, angalia msikiti mzuri, manini manini, na nyumbani kwako, mafahamu, ma TV manini, kila kitu, magari unayo mama, ukiingia nyumbani huko unaona kama uko wapi, Ikulu. Mafahamu, una gari 4 5, nimekwenda kutembea nyumba moja, kuna gari 12 za kutembelea tu. Subhanallah, mafahamu eh? Gari 12. Kuna gari ya kwenda shamba, kuna gari ya kwenda sokoni, kuna gari ya kupeleka watoto shule, kuna gari ya mama, kuna gari ya baba. Wewe hesabu, kila mmoja na gari yake. Mafahamu? Mafahamu? Lakini sasa ukimwangalia mtu mwenyewe hana raha. Starehe anazo za kumuoneshea raha, lakini ile raha ya starehe hana. Ndio sisi sasa tulionao. Mafahamu, hatuna raha na zile starehe tulizozipata. Wenzetu nyuma huko walikuwa hata redio hakuna. Mafahamu, mafahamu huko nyuma. Pengine simiti ya nyumbani hana. Mafahamu, pana ubaba akula pengine ni mwezi ndio apate ubaba. Mafahamu, wadhiheni. Akila nini muhogo, pengine akila chai ya rangi, mafahamu, lakini akikukamata utoki shekhe. Mimi na wewe hivi sasa ukivuziwa boom unaanguka mara moja. Mafahamu. Lakini zamani mtu alikomwangalia, mafahamu, tumefahamiana masala hiki kitu cha kwanza hivi, kwa kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nazungumza ulimwengu, sizungumzi Tanzania. Mafahamu, tuangalie tule utulivu alam alislami. Kitu cha kwanza tumekosewa ni raha, hatuna raha. Kitu cha pili, maradhi mengi. Mtu anaweza kwenda ndani ya mwili ana maradhi karibu 7. Ana sukari, ana pressure, ana nini, cancer, ana ulcer. Yeye mmoja tu hoyo ukisaba na sasa zidonge hivi akili zinadhuru huku, zidonge huku zinadhuru huku. Ana raha. Mafahamu eh? Pengine ule ule ambie wewe kuku sile wewe. Na ukimwangalia nani tajiri kuku ule bado anamwangalia, mafahamu eh? Mimi nipikane nini wali wa mtama shekhe. Oh, wa maji tena, wali wa mtama na maji. Tumefahamiana vizuri. Jamaa anapiga kuku huko, mafahamu, na biriani zinapikwa, wewe unazingalia tu wewe. Raha huna shekhe, starehe, mafahamu eh? Maradhi mengi. Mungu zamani kulikuwa kuna maradhi mengine, tizame sasa, mafahamu, hospitali labda zilikuwa ni 10 Dar es Salaam au 20, sasa 10,000 ni chache. Na ukienda kumejaa, mafahamu, Wengine mnakosa vitanda. Hizi katika miongoni ya madhulma zetu za kumuasi Mwenyezi Mungu na kwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Gharama za maisha shekhe, eh? Unafahamu gharama tutakalifi maisha ipi, tizame tu mwenyewe, subhanallah, mafahamu, itizame tu kutoka miaka 10 tu mpaka sasa tumeshuka sisi, upanda shekhe, maisha siku zote upanda, hayashuki, yameshuka tukarudi mwanzo shilingi, mafahamu wadhihi. Mimi nimekuja hapa petroli ni 700 kuja mimi 94 hapa petroli lita moja ni 700 na 600, 600 na 700, 600 na 700, sasa ni 2800. Mafahamu, mafahamu gharama tu takalifi maisha yanapanda maisha. Nyumbani shilingi 3 zilikuwa zikitosha, shilingi 3, mafahamu, shilingi 3 zilitosha Sheikh, sababu zamani wakati wa Uingereza kulikuwa na mapeni, sisi huita peni, kuna ndururu, mfano kuna kihela, kuna ndururu, kuna peni, kuna shilingi, lugha ya kikwetu huko ni senti 1, sema senti 5, senti 10, mafahamu, kisa ndo shilingi. Na zile senti zilikuwa na tundu mafahamu, kihela kilikuwa na tundu senti 1, na ndururu senti 5 alikuwa na tundu, na senti 10 alikuwa na tundu, mafahamu, kisa ndo inakuja shilingi, mafahamu, mafahamu. Mimi nimeanza kusomesha madrasa mshahara shilingi 30, tena mshahara mkubwa wa shilingi 30, mshahara mkubwa shilingi 30, mafahamu, ni mshahara tena mkubwa bakti yako, mafahamu. Tumefahamiana sana, maisha yamepanda sasa, mafahamu. Manake sukari ulikipata senti 2, sukari senti 2, mafahamu, hiyo hiyo zihela si senti 2 ukipata sukari, ile shilingi 1 huimalizi asubuhi, peni mawili tu, mapeni mawili tunanunua samaki. Allahu akbar. Maisha ya tatu hiyo, maisha yamepanda, umri unapungua. Tukija tukaenda umri unapungua, si umri tena, ni wachache wafikiao 90, unafahamu? Lakini watu wanabakia 70 80, tunacheza hapa 70 80 70 80 70 80 80, ni mmoja mmoja nadira kumpata fil alfu fi alfu ma tampata mmoja ameruka kidogo, lakini ka aktharia watu walikiishi mpaka miaka 1000, mafahamu? Sisi lugha kwetu sema alfu, huko elfu, unafahamu? Sababu mmezoezeshwa na wazungu kuona e nini e o e, unafahamu? Kwa hivyo mpaka mseme e elfu, sisi tumezoeshwa alfu, mafahamu? Shilingi alfu, mafahamu? Mtu akiishi, Nabii Allah Nuh ule ameishi miaka 1000, maanake utume akipewa alikuwa ila 50 ama ni utume ono eh? Mafahamu? Maanake baada ya kupewa utume aliishi na wao miaka 1000 ila 50 baada ya kupewa utume, na utume aktharia ni 40 au 30 40. Kwa hivyo alifika miaka 1000. Ule mmoja alifiliwa na mwanawe mwanamke, watu wakaenda wakamtazii, wakawanalia, wakamuuliza zamani huko, ahe, mtoto wako amekufa miaka mingapi? Akamwambia, ah, mtoto wangu amekufa mtoto mdogo sana. Vipi? Miaka 500. Miaka 500. Mtu amefahamiana vizuri eh? Amekufa mdogo huyo, umri unapungua. Mafahamu eh? Tunafahamiana sana. Na ngapi ni? La nne. La tano, maadili. Hakuna maadili, yamepotea. Ni kule fabidhulmina, mafahamu eh? Kwa kule kudhulumu kwetu kutoshika mashiko ya Mwenyezi Mungu, kutakwenda katika mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sita ni kukosekana ijtimai, tafriq. Mafahamu, tumekuwa mbange mbange yote, mbange mbange, unajua mbange mbange, tumekuwa mbange mbange mbange, mafahamu, hatuna umoja, hatuna ijtimai pamoja, hatuna mkusanyiko pamoja, mafahamu, sote huko sisi kuna mmoja na lake na kila mmoja huvuta kwake, mafahamu. Fabidhulmin, turejeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hawa waliteswa na Mwenyezi Mungu na taharimi tayibat, sisi Mwenyezi Mungu atuharimi, atutesa kwa hizi maisha yetu tulionavyo. Wa bisaddihim an sabilillah, na kuziwilia kwao an sabilillah, na kuziwilia nini? Na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamna'uhum, kwanza wao wenyewe Mafahamu, wajiziwilia wao wenyewe kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenyewe kuwaziwilia na wale ambao kwamba nao wataka kuyafuata mambo kama yale. La, haya sio mambo mazuri, sio msimamo mzuri. Msimamo mzuri ndio huu, mafahamu wailu, mafahamu. Tayeb, wabisaddihim an sabilillah, na kule kukingiza wao, kujiziwilia wao na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaelekea Mwenyezi Mungu waja wake, mafahamu, wakueleza hilo ni batili wao, baada ya wao ala Allahi bil batil wa iddiaihim, na kueleza yao, kueleza yale yao. Tumefahamiana vizuri, sio ya Mungu, kuelezea wale yao kwamba haya ndiyo mazuri, haya ndiyo ya kufuata sisi, mafahamu. Tumemiliana vizuri. Wajaum anna dhalika inda Allah, yale wawekezao wao watakayo wao, huku wakisema kwamba haya yanatokana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano kwamba wale fawailu alladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah, tokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufuate sisi, sisi ndio tuko katika haki, mafahamu. Lakini ukienda mwenendo wa wale kule, wafahamu, jua utapotoka. Mwendo ule ni mwendo ambao kwamba asiokubali Mwenyezi Mungu, mwendo ule ambao kwamba sio mzuri. Tumefahamiana vizuri eh? Utapotea ukienda mwendo kama ule. Tukuhimiza haya tuyazungumzao sisi yatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wa kisasa natokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafahamu. Kwa hivyo kwenda kule ukasikiliza yale ni ya batili, mafahamu, yatakupoteza mwenzangu, usiyasikilize hilo, mafahamu. Kukhtalifiana kuko ala al-arai yetu na yenu sasa, lakini si maana kwamba yale si tunazungumza tulivyo sasa sisi, kule kukhtalifiana kwamba haya yetu huku na nyinyi yenu, mafahamu, kuna moja na yako, si almadhahibi, si itikadati, mafahamu, si misimamo, mafahamu. Lakini usiseme kwamba kule ni batili, mafahamu, yale sio. Sema msimamo wangu mimi ni hivi na hivi na hivi, mafahamu. Wale wenzetu naona misimamo yao, lakini mimi kwa msimamo wangu, kwa dalili zangu, kwa namna gani niko hivi ni hivi ni hivi. Lakini sio wewe unaponda kule kama walikuwa wao msimamo wao kuponda lile jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wenyewe msimamo wao na kutaka kuwaziwilia watu kumponda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yazaluna mukhtalifina, mafahamu, ikhtilafu zipo, mafahamu, ikhtilafu arai ziko, kukhtalifiana maono, kukhtalifiana fikra, kukhtalifiana arai ziko ndani ya Uislamu, mafahamu. Wala yazaluna mukhtalifina, mafahamu, hawatata wenye mukhtalifina, watu wenye kukhtalifiana katika arai tangu wakati wa masahaba, mafahamu, waliwazi kukhtalifiana arai, lakini walikuwa wamoja, mafahamu. Sisi tumeingia katika takatui, mafahamu, katika kukatana na uadui tumeujenga sisi, mafahamu. Wangu hili langu nzuri, lako wewe ndio baya, huu msimamo wangu ndio wa kweli, ndio wa haki, wa wale ni mbaya. Hizi ndio tatizo tulizopata sisi. Lakini kama tutakuwa tunasalimiana, tunapatiana taslimu, kila mmoja maoni yake. Uislamu haukatazi maono ya mtu, maoni yake, kutoa arai zake, kutoa fikra zake kwa mafuhumu yake, lakini si maana kwamba wale hawafai, mafahamu. Tayeb, mimi msimamo wangu ni hunu, lakini wenzangu nao wana dalili zao, wana nini, mimi ni mfahamu wangu ni hunu, mafahamu ndio uzuri. Masahaba wamekhtalifiana, lakini walikuwa wamoja, pamoja na kukhtalifiana arai, lakini waliteta, waligombana. Kuteta huko ni kusengenya, mafahamu, msahau, mafahamu. Sisi kusema kwetu kuteta ni kugombana. Ukisema ndio tutete, maana yake ndio tugombane kwa lugha ya huko, ndio tutete mimi na wewe.
Mafahamu hizi lugha, ikhtilafu lugha ndio hata lugha kumekhtalifiana Sheikh, wala yazaluna mukhtalifina, watu kukhtalifiana hata lugha watu wanakhtalifiana, hata rangi watu wanakhtalifiana, hata urefu na ufupi umekhtalifiana, kila kitu kama, hata macho pia umekhtalifiana, yao yake makubwa, yake madogo, yake membamba, yake mepanuka, masikio makubwa madogo, kila kitu. Wala yazaluna mukhtalifina, mafahamu watu kukhtalifiana. Basi hata bongo letu tumekhtalifiana, hata akili zetu tumekhtalifiana, hata maoni yetu tumekhtalifiana, kila kitu tumekhtalifiana, lakini ni kusalimishana. Wa akhdhihim riba, sio na kule kuchukua kwao riba, mafahamu. Wa akhdhihim riba, na kule hiyo ndio dhulma. Fa bidhulmi tukapatiliza hizi, anatueleza zile sababu, tumefahamiana eh? Kwa hiyo dhulma yao alifanya ni hizo. Sasa anatueleza ya kwanza ni nini? Bisadihim an sabilillahi. Ya pili wa akhdhihim riba, na kule kuchukua kwao riba au kufanya riba. Wakad nuhu anhu, mafahamu, wamekatazwa na hiyo riba, mafahamu, hapo kama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu wakati wao hono, mafahamu, wakad nuhu anhu, wamekatazwa jambo kama hili katika Taurati yao, mafahamu, katika Injili yao, wakad akhdhu, mafahamu, biamalatu riba haramu, mafahamu, natunikana riba, yani kana sio riba, riba ni akhdhi ziada, sio mafahamu, ndo arriba, mafahamu. Kama anazuoni tuambia arriba nauani, kuna riba alfadhli na riba nasia, sio? Kuna riba alfadhli na riba nasia, mafahamu. Riba alfadhli ni nini? Ziada, mafahamu, zinaingia katika nini? Katika at'ima, sio katika vyakula ndio vya nikumbushane, mafahamu, asema katika vyakula, mfano mchele kwa mchele, sukari kwa sukari, maharage kwa maharage, kunde kwa kunde, mafahamu, wadhihini kuuziana, waweza kuuziana, lakini kule kuuziana kusizidi, huku kilo 10 na huku kilo 10, hata kama ni mchele na ali shekhe, lakini mchele shekhe, sasa basi wewe ni mchele wako ni nini? Pishori, wangu ni wa Mbeya, basi maana yake mimi nichukue zaidi, mafahamu, kwa sababu mimi nakuuzia nini pishori, wewe uniuzie nini wa Mbeya. Kwa hivyo itoka mimi nikupe kilo 10, wewe kupe ni 15, manake una nini? Hilo halizingatii, mafahamu, ile jinsi bijinsi la ziadata fiha, nakdan kisha binakdi pale pale, sio kwamba salafi, mafahamu, pale taslimi pale pale kabla ya kuondoka, fi khiyari almajlis, mafahamu, kabla ya kuona mjondoka kwa khiyari almajlis, upeane pale pale, sio wewe nipe kisha mimi nitakupa, hakuna masala haya, mafahamu, tukabidhiane, nipe nikupe, yadan biyadin, yadan biyadin, mafahamu. Hii ni ngula riba alfadhl. Kisha kuna riba nasia, mafahamu. Riba nasia zamani ilikuwa mtu anakukiridhi lakini utanipa ziada. Sasa kila ukichelewa anakuzidishia, sio? Kila ukichelewa anakuzidishia. Ili ni kwa riba nasia, mafahamu. Riba nasia ni riba ya muda,
Hapa kwenye mabenki sana hapa.
Mabenki inatumika hizi riba nasia, baadhi ni haramu.
Inatumika hivi sasa. Ndio.
Mafahamu, hiyo riba nasia ni haramu, mafahamu. Kama inatumika kwenye mabenki, ukichelewa, mafahamu, unazidishiwa, ndio. Kwa hivyo ni riba hiyo, hakuna njia, ni haramu, mafahamu. Hata kama benki ya Kiislamu yana mambo kama haya, itakuwa ni benki vile vile za haramu, itakuwa ni Islamun rasman, mafahamu, ni Uislamu jina tu, lakini bi ghairi hakika, pasina hakika, mafahamu. Kwa hiyo hiyo khadiuna Allah, tamdanganya Mungu, tunafanya Kiislamu lakini tunapisha na mambo tukamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu hufuta baraka kwenye riba, sio futa kabisa. Wa yurbi sadaqat, lakini anaitia baraka sadaka, mafahamu. Ile uone na ulimwengu sura ulivyo mpaka leo, Ni madeni kwa madeni, huenda madeni kwa madeni, au tuelewe tuko vipi, mafahamu? Sababu ni riba inaenea katika ulimwengu, umekuwa ndio biashara kubwa, ndio muamala mkubwa ndani ya ulimwengu, mafahamu? Kwa hivyo Mungu ndio hutupiga kibati sasa. Tumefahamiana vizuri eh? Wa sadaqat. Au mtu amekukiridhi qaradhan, mafahamu sio? Mimi nakukiridhi lakini ukinirudishia ziada, mkiridhi 100,000 mfano, lakini ukinirudishia 110,000, sharta ikaiweka, lakini mimi nikakukiridhi wewe 100,000, hatukwambia bwana mkisa utanirudishia tu, mafahamu. Wewe ukaja ukaniletea 110,000 takriban, sijui mfahamiana, sababu hakuna sharuti pale, riba sio mpaka iko sharuti. Mimi nimekuja kama ni takrima ile kwa ihsani, na mimi nakupa ziada kama lakini ziada ile hatukusharutiana, sio kama kulikuwa tumesharutiana, za mimi nakupa wewe, lakini kurudisha nirudishie 110,000, mafahamu? Hapa ndio riba. Lakini mimi nimekupa laki, sasa kukwambia mimi ukirudisha, mfahamu sio mafahamu, nikanyamaza kinywa, wewe nimekudhi haya, utakapokuwa nini utaniletea? Kiniletea ukaniletea 110,000, 120,000, vipi? Ziada tu. Kwa hivyo ni halali ile, sio riba. Tumefahamana vizuri eh? Wadhihan wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu, mafahamu eh? Ndio ondosha baraka za maisha, wa yamhaqu Allahu riba, ndio na maisha yetu hayana baraka kwa sababu riba imeenea, na miongoni mwayo kina riba na makamari. Sasa mafahamu pia imeenea makamari. Allahu akbar, mafahamu eh? Mambo ya hospitali haya, Rabbi salama eh. Ile kamari tuzungumze kizungu sasa, kuna ile wala ile Ahmad Masabu atatusamea insurance, mafahamu eh? Riba bima eh. Kuna insurance na bima, sio zote ni bima hizo, yote ni bima hizo. Basi kizungu bima, Kiswahili insurance, Kiswahili bima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Samahani jamani, sikusoma shule mimi. Samahani. Mafahamu eh? Mafahamu zote zile zinaingia katika haramu, mafahamu eh? Wadhi za hospitali, mafahamu eh? Ushuru ule kule, mafahamu eh? Insurance hiyo kule ya gari, mafahamiana vizuri eh? Zote zile zinaingia katika hukumu ya haramu. Sasa tutafanya vipi? Tatizo liko hapo. Je, tuache? Mafahamu eh? Madha tusipeke gari tena, sababu ni haramu. Kuna insurance, mafahamu eh? Wazi na insurance lazima haya Muhammad mshanani nini hapa, mafahamu eh? Umefahamu eh? Lazima huwezi kupeleka gari bila kutokuwa na insurance. Sasa sipendi tena, mafahamu eh? Niwache kwa sababu ni haramu, mfahamu eh? Inda liitirari yubahu almahdhurat eh? Lakini kwa kusongeka, tusikilize vipenge vipenge, kwa kusongeka soko. Inda liitirari yubahu almahdhurat, wakati wa kusongeka hauna njia, mafahamu eh? Kwa hivyo sharia imekupa sababu sio huwezi kupeleka gari, nitapeleka na mimi na gari, naweza kutembea gari sana, mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Nataka kwenda hospitali sina pesa, na mahospitali siku hizi 200,000 300,000, lakini unazo sio ukajitia pale, usimfanyie khidaa Mwenyezi Mungu, mafahamu eh? Unazo 500,000 laki zina uwezo wewe huna ile inda il itirari, wakati la umesongeka, mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Kama ushuru ule ushuru pale baharini bandarini kule, inna sahiba almaksi fi nar, mafahamu. Sasa Mtume amesema ushuru ni haramu, wa inna sahiba almaksi fi nar, na mshika ushuru uko motoni. Sasa utafanya nini? Mafahamu eh? Ushuru ni haramu shwari kabisa, mutlaqan, mafahamu eh? Hauna njia yoyote, lazima. Sasa utafanya vipi? Nisifungue duka tena, siagizie mali tena nje, mafahamu eh? Hapo ni itirari sasa, mafahamu eh? Dhambi kwake sio wewe, wewe umesongeka, huna njia, mafahamu eh? Maagizia India huko, siwezi kuwapitisha kwa huku, mafahamu eh? Lazima yapike kule na kule, lazima atakula ushuru. Sina njia, na mimi ndo riziki yangu hapa ya kuishi. Sheria imekupa njia hapo, indal itirari, mafahamu eh? Wadhihin, ni halali, atapata dhambi ni ule sahibal maksi, mshika ushuru. Wewe uko sawa, sababu ni itirari. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Wa aklihim amwala nnas, ndio eh? Na kula wao mali ya watu walikuwa bil batili, kwa njia ya batili sana, mafahamu eh? Kama hivyo walikionyesha kwamba sisi ndio waongozi, wakitoa mawaidha, wakifanya hivi, wakiongoza.
Ili kula wapate kula mali kwa wale viongozi, mafahamu. Kumbe walikuwa elimu yao ya dunia. Allahu akbar! Ndio sisi tulivyo sasa, mashekhe wa kisasa, mafahamu, wanaisoma ile dini kisha wakaitumia katika dunia, mafahamu. Mashekhe wa zamani walikutumia ile dini wakiivuta dunia wakiitia kwenye dini, wakiivuta dunia wakiitia kwenye dini. Mashekhe wa sasa ile dini wanaitumia katika dunia. Ndio tulivyo sisi, kila mmoja angalia matumbo yake, tumbo lake basi, angalia maslaha, angalia maslahi ya tumbo, maslahi albatni, ndio tulionao. Kama hao Mayahudi wafanya kama hayo na kutafuta nini, amwala nasi bilbatil. Na katika miongoni mwa kula kwa batili, akbali nasi bilbatili, ni hiyo rushwa. Mafahamu, rushwa pia ni haramu kwa njia ya Uislamu. Mafahamu, rushwa, kutoa rushwa. Mafahamu, nimeingia masala, mafahamu, inda litirari hapo tena sasa ndio masala, mafahamu. Haya masala ni inda litirari, huwezi kupata ila upige sasa bam, mafahamu, mpige mtu 100,000 hapo na mambo yako yako, lakini nikitokuwa hivyo nitakaa mpangine, mafahamu, nitasaulika kamwe mimi, mafahamu, nitasaulika shekhi. Sasa sina njia, nataka jambo langu liwe haraka haraka. Sasa tafanya nini sasa? Tumekuwa katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu atatusamehe ya Rabbil Alamin. Mafahamu rushwa. Na hiyo nini? Ushuru. Mafahamu rushwa na ushuru. Mafahamu. Na katika miongoni mwa kula mali ya watu alghasbu. Mafahamu tunayo mambo hayo, kunyang'anya mali ya watu. Mafahamu kitu si chako ukapa naamini, mafahamu ghasbi, ukakichukua kitu kama kile, mafahamu ni koni akli amwali nasi bil batili. Wadhalika wasarikha pia, mafahamu ni kula mali ya watu wasiana, wal khiyana, mafahamu na kukhini katika amana umezopewa pia. Mali ya mtu, kitu cha mtu amekupa pesa, umwekee amana, ukakhini pia, mimi katika miongoni mwa akli nasi bil batil. La imana liman la amanata lahu. Hakuna imani ya hakika kiwa mtu hana amana, uaminifu. Uaminifu uko katika lolote, uaminifu katika pesa, uaminifu katika mwenendo, uaminifu katika maneno, uaminifu katika mtu amekupa siri yake, ni amana ile, mafahamu. Ukitoa ile siri umefanya dhulma wewe, mafahamu. Ni katika akli nasi, akli mali nasi bil batil, umekhini vile, mafahamu. Tumefahamiana vizuri. Na katika miongoni mwa kula mali ya watu, Mtume alituambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yule mtu ambaye kwamba ana uwezo au ana nguvu za kufanyia kazi, akipita akiwaomba. Mafahamu wazi. Masalatu nas la yahilu li shakhsin illa an yakhudha amwala nas, kwa kuomba, illa inda dharura, wakati wa dharura, wal hajatu shadid. Lakini ukiwa na uwezo wako wa shilingi 2, mafahamu, unao uwezo wako wa shilingi 2, mafahamu, ya kupata ugali na chai kavu, na chai ya rangi, mafahamu, na muhogo wako wa maji, la yahilu. Na tunasema la tahilu almas'ala li ghaniyin, mafahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwanza si halali kwa mwenye uwezo, si tajiri, mwenye uwezo tu wa kawaida. Tumefahamiana vizuri, eh? Mwenye uwezo wa kawaida, halali na njaa, mafahamu, anapata kwa ule umaskini wake, ila ule indali itirar hoi, wala lidhimira, mafahamu, sio sawi, sio mwenye nguvu sawa sawa, mwenye nguvu, mafahamu, mwenye nguvu sawa sawa, mafahamu, ende haifai pia. Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, kaitumie nguvu yako, mafahamu, Tafute tafute, ende mbio hapa na pale. Sasa Mwenyezi Mungu amekupa na nguvu na afya na ujana na shababu nao, wewe upita ukiomba tu, upita kuomba tu, inda al-itirari, mafahamu. Nafikiri tumefahamiana. Waatadna lilkafirina, basi tumewaandalia hao kafirina, minhum, katika wao, mafahamu. Tumeandalia nini? Adhaban alima, adhabu yenye uchungu au yenye kutia uchungu.
Ukiingia unasikia uchungu katika mwili wako. Mafhuma? Na tukazungumza alkafirina hapa, kuna kafirina kufru alhaqiqi wa kufru almaanawi au majazi. Mafahamu? Wale walimkanusha Mwenyezi Mungu kabisa kabisa, hakuna Mungu, mafahamu? Au wale wenye kukanusha neema za Mungu pia ni kafirina wale, lakini kafirina ala maana almajazi, mafahamu, sio ala maana alhaqiqi. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema fashkuruni wala takfuruni. Bwana, takfuruni pale ni kukanusha zile neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika miongoni mwa kumkanusha Mungu ni kukanusha neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usizitumie katika namna atakavyo wewe, basi umekanusha. Mafahamu? Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith bwana. Mafahamu? Wazi. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anapenda kuona athari yale ya neema ya mja wake, apenda kuiona ile neema yake. Wewe umekaa tu shekhe, mafahamu, ufungua nini kacheka nazo binosi, unaenda kununua papa ukala, mafahamu? Alipatikana mtu kama huyo kwetu Lamu, mafahamu, alikuwa na mapesa zamani huko. Sisi ni vijana hapo. Huku ni vijana, sisi vijana kule kwetu, mafahamu kweli. Bwana mmoja kinuka Bwana Idi, unamfahamu zenu Bwana Idi? Alikuwa mshafariki. Bwana Idi huyo alikuwa tajiri tajiri, mwambie kuzeli, alikuwa na kasha la pesa, basi ufungua akicheka nazo ile kasha akifunga, mafahamu yake, akizengea papa akizengea hivi akila, mafahamu pale ile umekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndio umekufa, lakini waliko wewe hufai kupata ile neema, si mustahiki wa ile neema, mafahamu? Kwa hivyo umekanusha zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ati Mwenyezi Mungu amekupa kununua cruiser, uende kanunua Corolla, uwe umekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.